Ni mara 10 kuishi na mtu mwenye dhambi nyingi lakini ana upendo kulikoni kwa mtu anayejifanya mtakatifu ana chuki. Kwangu mimi IPM, sijakulazimisha wewe. Narudia tena, ni bora uishi na mtu mwenye kutenda mambo yasiyofaa lakini akawa na roho ya upendo ndani yake kulikoni kukaa na mtu anayejifanya mtakatifu alafu roho yake imekunjamana namna hii. Ni hatari sana. Na ndio tunao leo wengi wananena kwa lugha vizuri, wanaabudu vizuri, ni hodari kushinda makanisani, lakini vidole vyao havionyeshi mambo yaliyo mema. Vidole vyao ni kuwasema watu na kuwasengenya watu wasiofaa. Wewe unamuona huyo hafai leo, lakini Mungu aliyemuumba na akampa pumzi na akampa uhai, amempa muda wa subira. Anajua huyu anakosea leo, huenda kesho atakuwa mwinjilisti. Huyu anamtukana leo, huenda kesho atakuwa kiongozi mkubwa wa dini. Huyu unayemtukana leo hafai, unamnyooshea kidole, kesho Mungu ana uwezo wa kumbadilisha akawa mtu bora na mzuri kuliko wewe unayenena kwa lugha na unaishinda kanisani kunyoshea watu vidole.